Mwenyekiti wa vijana wote nchini hapa kutoka CCM, kakangu Kawaida bana. Anapokuwepo Kawaida kama mwenyekiti wa vijana wote kutoka Chama cha Mapinduzi, maanake kwamba vijana wote tuko salama, kwa maana kwamba serikali inaunga mkono tunachokifanya. Na mimi nimpongeze sana, najua na majukumu mazito, lakini kwa kuweza tu kuja leo, kakaangu Kawaida, nakushukuru sana. Karibu sana, na nilikushukuru hapo, nikasema sitaishia kwa kushukuru hapo, nitakushukuru kote. Kisha tafsiri yake ni kwamba chama na serikali natuunga mkono, na mimi nashukuru sana. Mabibi na mabwana, ukiangalia hii sehemu leo imejawa na tasnia nzima. Yaani akitokea Vietnam akipiga bomu hapa, maana yake tasnia ya muziki bongo ndio imekushna hivi wanasema. Lakini watu wote wamefika hapa kwa sababu ya upendo. Hii inaonyesha ni kiasi gani wasanii wa Tanzania tunapendana, lakini kwa wingi wa vyombo vya habari vilivyokuwepo hapa inaonyesha kwamba Watanzania tunashirikiana. Vyombo vya habari vinashirikiana. Na niwapongeze na kuambia kwamba kazi kubwa mnaoifanya inasaidia sana muziki wetu kufika mbali zaidi. Sitaki kusema ni kazi ya wanamuziki tu, lakini inatokana na waandishi wa habari ambao mmekuwa mkipushi sana ngoma zetu. Kadri siku zinazidi kwenda, muziki wetu unazidi kufika mbali sana, na nawashukuru sana. Siku ya leo tumewaita hapa kwa sababu ya uzinduzi wa jambo moja ambalo kwangu mimi la uthamani sana, la umuhimu sana, kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi sana. Linagusa wanamuziki, linagusa tasnia ya habari, linagusa wafanyabiashara, inagusa utalii, inagusa maisha ya Mtanzania, lakini pia kuinspire kama sisi wa Afrika kwamba kila kitu kinawezekana tukiungana, tukiwa pamoja. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, taomba niwaambie rasmi kwamba usiku wa leo tumewalika kuzindua msimu wetu mwingine wa Wasafi Festival. Wasafi Festival kiukweli kabisa imekuwa ni platform kubwa na muhimu, sio tu kwa Tanzania lakini bara zima la Afrika. Mwaka 2018, kama sijakosea, 18, 16, profesa. Mwaka 2016 tulianzisha rasmi kitu kinaitwa Wasafi Festival. Wakati huo hatuna chombo kabisa cha habari, lakini kama vijana wenye ndoto tuliamini kwamba tukianzisha platform inaitwa Wasafi Festival basi itaweza kuwa sehemu ya vijana wengi kuonesha vipaji vyao na pengine kesho na kesho kutwa kufika mbali zaidi. Tulifanya tukishirikiana na vyombo vya habari mbalimbali, ambapo ya kwanza kabisa tarehe 25 nakumbuka Disemba mwaka 2016 tulifanyia Iringa. Na ndio maana unaona zote tukifanya festival lazima Iringa tupite pale. Kuna baraka kubwa sana. Tulifanya Iringa mwaka 2016 Wasafi Festival ya kwanza. Baada ya hapo tukaja tukafungia Dar es Salaam, tulifanyia pale Jangwani Sea Breeze, ilikuwa Disemba 31 mwaka 2016 kama Wasafi Festival, kama beach party fulani hivi, tukishirikiana na ndugu zetu wa Clouds, walitubeba, walituempower kama vijana wenye ndoto, tukafanya festival yetu ya kwanza pale na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. From there tulipobahatika kuwa na chombo chetu, tukasema sasa ni vizuri ile platform yetu tukaitumia katika chombo chetu. Na nikigusa kwenye chombo hapo kipekee sana nishukuru serikali kwa sababu ingeweza kutunyima hata hiyo license yenyewe, lakini ilituamini katika ndoto zetu, ikasema tunaweza tukawa mfano kwenye jamii, ikatupa platform. Na kakaangu Kawaida, hii nifikishie katika chama na serikali kwa ujumla kwamba tunawashukuru sana kwa kutupa leseni hii, kwa sababu leseni hii sio tu kwa sababu ya kawaida ya Nasibu Abdul wa Diamond, lakini unaona vijana wote hawa wanaamini katika hii platform.
Na platform hii isingeweza kutengamaa pasipo nyinyi kama chama na serikali kwa jumla kutupatia thamani.
Haiko romantic. Ndio maana huyu ndugu yake kwa muita umbwa ni sahihi.
Tukipewa license tulipoanza chombo chetu tukasema tuifanye Wasafi Festival.
He's not romantic anymore.
Tulifanya 2018, nakumbuka tulianzia Mtwara kama sijakosea, Profesa niko sawa? Tukafanya Mtwara, mapokeo kwa makubwa kweli kweli.
Hata kama umekosea wewe ni mkurugenzi, ongea tu unachojisikia.
Tukaendelea na kuendelea. Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake. Katikati tukakutana mambo ya corona na nini, lakini tukakata tamaa. Mwaka jana tukaifanya tena, au before mwaka jana, mwaka 2018 nadhani tulifanikiwa kuwashirikisha wasanii tofauti tofauti Tanzania, nje ya Tanzania, Dar es Salaam tulileta kama kina Wizkid, tulileta kina Tiwa Savage, tulileta kina Inos, watu mbalimbali kushirikiana na sisi na mafanikio kwa makubwa kweli kweli.
Ah, kufa kumefika. Wewe tulia.
Mwaka jana tukafanikiwa kufanya kwa ukubwa sana, na niwathibitishie na kuhakikishia kwamba Wasafi Festival mwaka jana haikuwa tu inatazamwa Tanzania au Afrika, ilikuwa inatazamwa duniani kote.
Ah, wapi? Kina kirefu hicho. Hiyo stage imesimama hapa kwa kina kidogo. Kina kirefu. Kirefu sana hicho.
Kwa sababu gani ilikuwa inatazamwa hivyo?
Futi 8 hizo.
Kwa sababu ya ubunifu uliokuwa unafanyika kwenye festival. Wasanii kila mmoja alikuwa anakuja anaweka nguvu yake, anaweka creativities za kuhakikisha kwamba anawakilisha sio tu nafsi yake, lakini taifa zima, ambayo kiukweli ilileta heshima kubwa kwelikweli na kusababisha kuna watu wewe dada hapo unaongea sana, hii meza hiyo Onesmo, hawa wanaongea sana bwana.
Bado kuna kusikiza lazima bana, tusipige story.
Kila siku mimi naongea nao wanaongea. Tuongee kwa kupokezana. Kwa makubwa ambayo wamekuwa wakifanya kwenye festival mwaka jana, wasanii walikuwa wanafanya creativities kubwa kweli kweli ambazo zimeipa heshima industry, nchi, tasnia kwa ujumla. Tulipata heshima kubwa kweli kweli, heshima ambayo kwa namna moja nyingine ilifanya industry yetu izingatiwe, na hata pengine tulivyotoa vinyimbo viwili vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali. Lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows zilikuwa zinafanyika na watu wanatazama, ilitengeneza daraja. So Mwenyezi Mungu ukatubariki mwaka huu tunaifanya tena, tunaianza tena inshallah, panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi pale Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, bahati ya kipekee, na tumejipanga hivyo. Mabibi na mabwana, niwakaribishe katika siku hii ya uzinduzi rasmi. Lakini sio tu uzinduzi, unajua wakati mwingine tukizungumza Wasafi Festival mtu anaweza akaamini labda au akadhani kama ni tamasha tu wasanii wanaenda kuimba, na hapana. Wasafi Festival imebeba mambo mengi ndani yake. Cha kwanza, vijana wengi mtaani wamejiajiri katika sanaa. Kuna wachezaji, kuna videographers, kuna watu wanafanya mambo ya kiinjinia kwenye sound, kuna wanamuziki, kuna watu kadha wa kadha. Mwaka jana tuliongeza tasnia kutoka tu kwenye waimbaji tukawa paka tuna watu ambao professional tunaita production team, watu ambao wanafanya ubunifu katika mastage. Kwa hiyo inagusa sehemu kubwa ya maisha ya watu. Na ukiacha hivyo, tunapoingia katika mikoa, of course ugeni unakuwa mkubwa wa watu wengi, kwa sababu Wasafi Festival inatembea na watu wasiopungua 300. Watu 300 wanapofika mkoani, obviously tunajua kwamba boda boda wanapata riziki, bajaji, mama ntilie, hoteli zile, gesti, lakini huduma katika ule mkoa unakuwa umechangamka kweli kweli na kutengeneza fursa ambazo sisi kama chombo cha habari tunaumulika ule mkoa wa watu kuona mkoa una opportunities kiasi gani. Mwaka jana tulifanya kitu kinaitwa Jiongeze, kitu ambacho tunaamini kabisa kilikuwa kinaonyesha kila mkoa fursa zilizokuwepo, watu wanatakiwa wafanye nini, wawekeze wapi, ambacho kwa namna moja au nyingine haikuwa tu masuala ya sanaa peke yake, lakini pia ilikuwa kumulika katika kila mkoa kuona kuna fursa za design gani. Na unajua Vyombo vya habari au wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuonyesha makubwa yanayofanywa na nchi. So tulipata bahati ya kuonyesha watu makubwa yanayofanya rais wetu, makubwa yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya 6, na tunaamini kwamba ule ulikuwa ni mwanzo na mwaka huu tutaonyesha kwa ukubwa zaidi. Na kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia Wasafi Festival mwaka jana kwenye kila mkoa, tulizunguka katika miradi mbalimbali kuonyesha. Tulipata nafasi ya kufanya midahalo na wahusika au watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali. Tulikuwa tunazungumza na TANESCO wakati mwingine, watu wa huduma ya maji, watu wa huduma mbalimbali, tulikuwa tunafanya nao midahalo na good morning pale, kukutana na wananchi kuelezea kama kuna kero, kuna jambo gani. Of which nilikuwa nasaidia sana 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 kutoa mitimanyongo ya watu, au pengine mtu akiwa haelewi kitu kufafanuliwa, kwa sababu rais wetu anafanya vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya nchi ni kubwa, lazima tukubaliane nayo. Yaani ukisema kila siku yazunguki kuonesha nimefanya hichi na hichi, pengine inawezekana isiwe rahisi, lakini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, ni wajibu wetu kuonesha amefanya hiki na hiki na hiki, amefanya hili na lile, na watu mwaka huu pia itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya. Na binafsi nimemwomba sana kakaangu kawaida kumwambia kwamba tunaomba utusaidie tupate bahati ya kuwa na watu kutoka kwenye chama, watu kutoka katika idara sahihi, idara muhimu ya kila mkoa, tunaenda kuonesha mambo ambayo yamefanyika na mama yetu. Ndio. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini sipendi unafiki. Yaani kwenye unafiki mimi nakaa kushoto. Na mimi ni miongoni mwa waumini au fan au shabiki mkubwa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya. Kwanza kabisa ndio rais wetu wa kwanza kumpata ambaye yeye ni mwanamke. Na mimi binafsi sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa na mama yangu tu peke yake. Kahangaika na mimi wewe, kasota na mimi wewe, mpaka leo nimesimama hapa kama mkurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Hivyo naamini katika wanawake na waheshimu wanawake, na naamini kabisa kama mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo. Sasa sisi kama watoto, naamini huko kuna watoto wengi ambao kwa bahati nzuri au pengine mbaya hakubahatika kulelewa na baba, lakini sisi wote tunaamini, tunajua namna mama zetu wanatupigania, wanatupambania, wanatulingania, wanatukingia vifua. Wote tunajua huko. Sisi wanamuziki tukiimba kitu kikigusa mama tu, kila mtu iti. Ombi za kiimba hapa kipiga nyimbo yake nani kama mama, watu wote wananyanyuka. Haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya namna wakina mama wana moyo wa kujitoa kwa watoto wao. Wakati mwingine mpaka wanalaumiwa, wanaonekana kama unamwelekeza, lakini hiyo ni moyo special ambao sisi wanaume kwa bahati mbaya tujajaliwa, si wakali. Sasa anapokuwa kiongozi mama, nakuwa na imani zaidi kwa sababu najua ana huruma ndani yake. Sasa tunasema mama mkali, anajua tulee vipi, anajua tuongoze vipi. Kwa naamini katika rais wetu, nampongeza. Lakini sisi kama vijana, especially huku kuna watu, mimi sio Gen Z, tadanganya. Si niko mkundi la millennium huko. Lakini sisi kama nyinyi kama Gen Z, lazima tuonyeshe mambo ambayo anafanya mama. Atafanya vitu vingi, lakini ukikaa kimya tusipoonyesha na wewe kujiunga katika kundi la watu wa kuonekana hajafanya vitu, huo sasa utakuwa unafiki. So Wasafi Festival, tuseme kushoto la kulia, itakuwa ni platform ambayo kila mkoa tunaoenda tutaonyesha mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaonyesha mambo yanayofanya serikali. Na kama mnafuatilia chombo chetu, sema ambao kumepindishwa, nasema hapa kumepindishwa, nadhani mnaona kwenye chombo. Mtu mwingine akina Oscar na kwa wakali kweli kweli, kuna kitenge sio na kitenge mtanifungisha chombo hicho. Unaona Oscar anaweza kaja anapiga direct na Oscar, ndugu yangu, anataka chombo kifungwe. Lakini na wasifu kama chombo namna ambayo wanasimama kwenye ukweli.
Tutaendelea kusimama kwenye ukweli na Wasafi Festival itakuwa moja ya platform hizo. Lakini ukiacha hivyo, Wasafi Festival mwaka huu imebarikiwa kuwa ni platform ambayo inatazamwa sio tu na Waafrika peke yake, lakini na dunia nzima in general, kwa makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamuziki wetu. Na kwa hiyo niwapongeze sana wanamuziki, lakini nipongeze vyombo vya habari kwa makubwa waliokuwa wakiyafanya, imepelekea sasa dunia nzima inatazama. Nipongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kule Nigeria. Wa Nigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake. Sasa Wasafi Festival ni platform sio tu ya Tanzania, lakini inatazamwa na Afrika na ulimwengu mzima. Ina maana kila atakayebahatika kushiriki, atakayekanyaga jukwaa lile, na muhakikishia kwamba anatazamwa na dunia nzima. So wito wangu kwa wasanii ambao kikweli ni wengi wamejitokeza hapa, tuhakikishe kwamba kama tulivyofanya mwaka jana tuongeze zaidi ya, kwa sababu ya kuendelea kuweka heshima katika tasnia yetu. Na ukiangalia mwaka jana nchi mbalimbali, ndugu zetu wa Kenya na sehemu tofauti, walikuwa wanajadili sana kuhusiana na show zetu, watu wanavyofanya na nini. Binafsi mimi wanatumia zile show nikipost kwenye mtandao pale, kuna comments za rafiki zangu wa Kimarekani za wapi, zanipa heshima kweli kweli. Kwa hiyo mwaka huu tutumie zaidi platform ile kuongeza heshima kwenye tasnia, kuonesha vipaji. Lakini ukiacha hivyo, pia mwaka huu tumepanga kwenye kila mkoa unaoenda, isiwe tu Wasafi Festival inapita tu, lazima ione ni namna gani watu wa kwenye mkoa husika tunawashika mkono kama vijana wenye vipaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024, na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema mnatangaza baadaye. Pesa nataka kuniambia, niambie ndugu yangu. Kuna kitu cha kusema sasa nachanganya. Nimeambiwa kwamba slogan nisiseme sasa hivi, wamesema wapange sherehe nyingine ya kutambulisha slogan. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tumemaliza kila kitu leo, haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna ma celebrities tofauti, ambao kakaangu Dube pale, na dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vya mavazi. Yaani haya mambo yanataka kashda na heka heka, kusumbuana. Watu wanakuja huku wamevaa, nilikuwa nasikitika pale ambaye nimevalishwa mavazi kama kikurugenzi. Watu wamekuja wameweka kweli kweli, mshikaji wangu nimeonekana kituko siku ya leo. Nimevalisha koti na majinsi na naonekana sijui. Yaani naambia nimeumia sana. Nimeumia kwa kweli, lakini kwa sababu kuna kaka yangu hapa kawaida siwezi kuja nimempokea nimekula makepu manini, haiwezekani. Eti macheni meno, haiwezekani. Lakini nimwambie niambie kuwa tuna documentary hapa tutaonyesha Wasafi Festival imetoka. Lakini kabla ya kwenda mbali, kama mtaniruhusu, naomba nimuite kakaangu kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Na kusema Chama cha Mapinduzi, nazungumzia chama tawala.